Mimi naitwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma, natoka katika himaya ya Bwibwi, kata ya Iyumbu hapa Dodoma. Shughuli yangu mimi ni kilimo, na kazi za chifu ni kufundisha watu kilimo. Unaanza na kilimo, baadaye inakuja kufuga. Ndiyo kazi za chifu. Kwa hiyo kazi za chifu huwa ni hizo. Katika himaya yake ni kuhimiza maadili pamoja na kilimo, watu wasifanye mabaya yale ambayo wenzetu wazungu wameandika katika Biblia. Sasa sisi tuliweka vichwani tu kwamba mtu asiue, asiwe mvivu, yani ile miko, tunasema miko, wao wanasema dhambi. Sasa ukiua mtu ni mwiko. Kwa hiyo chifu ni kufundisha maadili pamoja na kazi, ili mwananchi asife njaa katika eneo ambalo katika himaya yake, yani wapate chakula, mwishowe walime. Hasa ni kuhimiza hivyo vitu ambavyo ni vyema katika jamii. Hiyo ndiyo kazi ya chifu. Kwa hiyo leo hii mimi naelezea kuhusu swala la kazi za chifu. Kwa ndugu wa Tanzania msioelewa, labda mnasema tu chifu kazi yake ni nini? Kazi ya chifu katika hapo hata nyuma wakati bado wana mamlaka ilikuwa ni kuhimiza kilimo. Baadaye mzungu alipokuja ndiye akawapa hayo mambo ya kudai kodi, lakini wao walikuwa wanalipisha, walikuwa wanahimiza kilimo. Maana huko nyuma kulikuwa sisi hatuna pesa hapa Tanzania, tulikuwa ni nafaka. Unapotaka nguo, na nguo zilikuwa ni ngozi za mifugo, na viti ni kama hichi nilichokalia. Vitu vyetu vilikuwa vya asili, kama hicho kingine kakalia mjukuu hapo, ndio vitu vyetu vya asili. Sasa ilikuwa ni kuhimiza kilimo. Ukitaka kufuga ina maana ulime, ukishalima ndio baadaye unabadilisha nafaka ile unapata ng'ombe. Hizo ndio ilikuwa kazi za chifu, ni na kuhimiza watu waishi kwa amani. Hayo ndio yalikuwa majukumu ya chifu katika eneo, ni kuhimiza jamii. Kwa hiyo shughuli zao kubwa zilikuwa ni hizo. Kwa hiyo wananchi walipata mali kama ni kupata mfugo kupitia kilimo, na kulikuwa hakuna shida nyingine. Na kama unavyoona vifaa vyetu, cha kwanza kabisa ni hichi ambao lilikuwa ni jembe, yani ni mti kwa mti, ulikuwa hili walianza nalo, walianza na jembe hili. Hili jembe ni jembe la mti, na hilo linalolima nao ni mti, ndio jembe la kwanza kabla ya chuma. Baadaye ya hapo walianza kutengeneza chuma, wakapata jembe la chuma hili lenye mfano kama lile la hili. Ni jembe lililotumika huko nyuma sana mwaka 860 huko ndio mababu walilitumia. Basi tunaendelea kutunza kwa watu wajue kwamba chuma kiligunduliwa na Mwafrika pia, na akafua vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo haya ni aina ya majembe. Pia katika kusafisha shamba vifaa vilivyotumika viko, hichi kifaa kinaitwa hengo au Kiswahili wanasema nyengo, lakini kwa lugha ya Kigogo hii ni hengo. Kwa hiyo hivi vilisafisha mashamba, ndio vifaa vilikuwa vinafyeka mashamba. Baadaye unapata leki zetu tunasema ikusililo, nayo pia nafikiri ipo, mtaiona ndugu zangu. Hivi ndio vifaa ambavyo vilitumika kipindi hicho. Hichi kilikuwa kinasafisha. Ndugu mtangazaji, kama unavyoona, hivi ndivyo hichi kifaa kilisafisha uchafu katika shamba. Baadaye anatoka mabiwi wanachoma. Huo ndio yalikuwa maandalizi ya kilimo. Kwa hiyo sio kwamba wamekuja wazungu na sisi tukaanza kilimo, hapana. Kilimo sisi tulianza wenyewe huko nyuma. Jembe ndio kama mlivyoliona hilo la mti, likaja la chuma, na wengine nao hao wazungu wakatuletea ya chuma, lakini walitukuta tunaendelea.
Na kilimo, na tunatumia kilimo chetu sisi ilikuwa ni mtama, uwele huu wa kijani, na mtama mwingine mweupe unaitwa rugugu, na mwingine ulikuwa unaitwa ndagumo. Kilimo kingine ilikuwa ni kunde. Haya, hivyo ndio vilimo ambavyo njugu, karanga, hivyo ndio kilimo ambacho kilikuwa kinaendeshwa hapo nyuma. Lakini biashara yake ilikuwa ni nafaka. Kwa nafaka ukifanya kazi unalipwa nafaka. Kama wewe labda chakula kwako kimeisha, basi uende ukafanye kazi kwa mwenzio ili akupe nafaka. Kulikuwa na vipimo vyao, siku nyingine labda tutaoneshana, lakini kwa leo naona tuelezee hili swala la kilimo kwanza. Kwa hiyo kilimo ni jambo ambalo siku nyingi Waafrika tulikuwa tunalijua na tumeishi kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo kazi zetu ndio hizo za mikono. Kazi nyingine tutaoneshana ambayo sasa hivi sija kuonesha hapa. Kazi zingine ni kama ufundi. Hizi zilikuwa ni fimbo za mtemi kama unavyoona hivi. Hiyo ni fimbo na hiyo ni usinga. Ulikuwa ndio muonekano wa mtemi. Kwa hiyo chifu ni jina geni, lakini sisi tunaitwa watemi huko nyuma. Baada ya kunyang'anywa mamlaka, lakini tulibaki kwenye upande wa kuhimiza maadili na kilimo, hicho hatujaacha. Tulibaki kwenye mila moja kwa moja mpaka leo, hatujabadilisha. Na ndio tunakemea maadili. Na natumaini hata haya mavazi tunajitahidi kukemea sana vijana wanavaa nguo fupi hizi, vijana wa kiume wanalegeza nguo, wanavalia kwenye makalio. Tunajitahidi kukemea kushirikiana na serikali. Naona hata rais wetu naye kidogo hili ameliona na amekemea. Kwa hiyo natumaini Watanzania tutarudi katika maadili yetu ya Kitanzania. Haya ndiyo mambo yetu. Machifu ilikuwa ndio shida yetu kubwa, na mpaka leo tunashirikiana na serikali kukemea hayo. Ndiyo kazi kubwa tuliyo nayo. Kwa hiyo wakipita vijana mtaani tunajaribu kukemea hilo na utamaduni, ili waweze kufuata tamaduni zetu za Kiafrika. Ni nzuri sana, alafu zinawapendeza sana Waafrika, tofauti na tamaduni za kigeni hizi. Sema kwa sababu wanazaliwa wanakuta hawaoni sisi tunaishi vipi, lakini tutawaonesha mfano na kipindi nafikiri wao mnatuona mavazi tunayovaa. Kwa hiyo tutataka vijana wetu waige mfano huo. Sababu kwanza utamaduni wa Mwafrika ni utalii tosha, kwa sababu rais wetu kafungua. Nafikiri ndugu zangu wa Tanzania, hayo nimeongea machache, lakini msiache kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Mikono Salama. Tutaendelea kuwa na nyinyi kuanzia leo, ndio mwanzo. Kwa hiyo jaribu kufuatilia siku zote hizi ambazo tutakuwa pamoja, mtajifunza mengi. Karibuni sana katika redio yetu, chaneli hii ya Mikono Salama. Karibuni sana, tutakuwa nanyi pamoja, tujifunze yaliyo yetu wa Tanzania. Asanteni sana.